Sweta na kiroboto kama Simba walivyopigwa na Yanga goli 5 kwenye huu mchezo wa leo, kwa sababu hiki ambacho kimeonekana ilikuwa ni sweta na viroboto. Yanga walikuwa na overload kwenye midfield, wana overload kwenye attack. Nini namaanisha? Nguvu ya idadi yao kwenye kiungo, nguvu ya idadi yao kwenye mashambulizi. Azam walikuwa na bunga bunga kama ukivaa sweta lenye kiroboto, maana yake ukishika huko kimehamia huko, ukishika huko kimehamia huko, ndicho ambacho kilionekana. Kumbuka ile mechi ambayo Simba anafungwa goli 5 ilikuwa ni staili hii ya kuvishwa sweta lenye kiroboto kama ambavyo wamevalishwa leo Azam. Sasa kwa mimi naweza kusema kama sio timu ambayo imecheza juzi, lakini ni tactical discipline ambayo Young Africans walikuja nayo kwenye mchezo, na ndio kipindi hiki ambacho timu nyingi zikicheza na Yanga tunaziita mbovu ama zimekuja zimedumaa. Hapana, hawa wakiamua wanakuvisha sweta na kiroboto. Leo walivishwa sweta na kiroboto kama Simba alivyopigwa 5 siku ile, ndicho ambacho walikifanya leo Young Africans dhidi ya Azam, na nafikiri imeonekana wazi na ile pressing kubwa, manake shinikizo ambalo walitengeneza kwenye mchezo na ubora ambao wameonyesha. Hii ni kuvishwa sweta lenye kiroboto. Kongole kwa Young Africans, mchezo mzuri, lakini nadhani pia kuna kujifunza Azam, kwa sababu hata mechi iliyopita bado walikuwa wanawavisha sweta na viroboto, lakini ilikuwa linabaki kwenye kingo, halimaliziki. Ndio maana unaweza kuona ilikuwa ni mechi ambayo wanajibizana mabao, lakini Young Africans kuja na nidhamu ya kuzuia fluidity ya Azam katika kutengeneza mashambulizi na kujitengenezea flow wao wenyewe. Ndio ile kumvisha mtu sweta na kiroboto, maana yake unamuondolea utuvu na unampa wakati mgumu, au mtu anakwenda mbali zaidi, anasema hakika ni sawa na yule mtu ambaye anapewa ubwabwa, tunaweza kusema ubwabwa wa kiporo na mafuta na nyama yenye mafuta yaliyoganda bila kupashwa. Ndicho ambacho kimeonekana.
Wakati ambao Yanga wanasherehekea ushindi wao leo, wasisahau kumzungumzia Djigui Diarra. Of course kwenye uchambuzi wangu sijamgusa kabisa, lakini nikasema naweza nikagusia kitu kidogo. Aliwahi kusema Manuel Neuer kuwa a goalkeeper is the first attack and the last defender. Kwa maana ya goalkeeper ni mshambuliaji wa kwanza, goalkeeper ndio mlinzi wa mwisho. Of course leo kama sio saves tatu, nadhani mbili amezifanya Djigui Diarra kwa Young Africans. Pengine Yanga wangeshinda mechi lakini wasingeondoka na clean sheet au wasingeweza kupata matokeo ya ushindi kabisa, pengine ingekuwa sare kama isingekuwa uwezo wa Djigui Diarra. Kwa hiyo unampongeza kwa kuwa mchezaji wa kwanza ambaye ni mzuri kwenye kuanzisha mashambulizi, kwa maana ile footwork yake inakuwa inamlipa vizuri, lakini pia namna ambavyo amekuwa akiwaokoa Young Africans katika yale mashambulizi ambayo yanakuwa ni ya mwisho. Nadhani naweza nikawa nimemuelezea vizuri hivyo Djigui Diarra, sababu sio golikipa ambaye unaweza ukawa unahitaji explanation sana kuweza kumuelezea. Djigui Diarra mmoja mchezaji ambaye amekuwa akiwafanya Young Africans kuondoka na alama muhimu this season. Hata ile game dhidi ya Mbeya City kama unakumbuka, ulikuwa ni uwezo wa Djigui Diarra. Bye bye.
Kila mtu ashinde mechi zake, Arajiga akamaliza kushinda mechi yake. Ongera mtani, ongera sana sana sana. Azam bwana, mmeonewa kiufupi. Yaani ile morali mlioionyesha kipindi cha pili mlivyoingia, haki yake Arajiga kufanya kile alichokifanya. Atakula wapi? Ataishi wapi? Kaenda kutoa penalti ile, amewatoa mchezoni kabisa. Kabisa amewatoa mchezoni. Lakini nitakuwa sio shabiki wa mpira kama sitamsifia Diarra wanangu. Diarra kapiga kazi bwana. Ukiachana na mistake alizozifanya Arajiga kwa kuwatengenezea mazingira Yanga ya ubingwa, lakini Diarra kuna zile save alizozifanya kipindi cha kwanza ile na ile kipindi cha pili header ile ambayo Diarra wewe ni kipa mwana. All in all, hata kama mimi siipendi Yanga, lakini kwenye ukweli nitazungumza, Diarra wewe ni best goalkeeper kwenye hii ligi yetu. Yaani ukubali ukatae, lakini haibadilishi kwamba Arajiga ndo man of the match wa leo. Maana kile kipindi cha pili Azam baada ya kurudi uwanjani, the way walivyokuwa wanacheza, walivyokuwa wanawasaka Yanga, Arajiga kaja kawakata kabisa na ile penalti aliyoenda kutoa. Ile ni penalti halali kabisa kwenda kutoa ile. Yaani yule Depu kaenda kujiangusha kwenye dimba, Arajiga anaweka penalti. Anafatwa, anampa Nado kadi ya njano, anampa watu kadi ya njano. Yaani mimi ningekuwa ni kapteni wa Azam, nafikiri ningefanya kama waliofanya Senegal, ningetoa timu yote uwanjani. Kwa sababu hichi ndio kinachotakiwa kifanyike. Kwa sababu marefa hawa, yani hii ndio tabia yao.
Alafu Azam mimi sijapenda bwana. Yaani penati baada ya tukio la penati mnaenda kumuonesha injinia wa nini? Eh? Sawa bwana. Si kila mtu ashinde mechi zake. Safi. Arajiga kashinda mechi yake kwa sababu hii mechi kashinda Arajiga. Laiti ingebakia lile goli moja mlopata kipindi cha kwanza na kipindi cha pili, Azam the way alivyokuwa anawatafuta, hii mechi tulikuwa tunaenda kuzungumza mengine, lakini Arajiga kaenda kaiharibu mechi yote. Safi Arajiga, hicho unachokifanya, alafu ndo unasema wewe ni nini, ni refa bora Tanzania. Wanasema wewe ni refa bora Tanzania, labda refa bora kwa Yanga, lakini sio kwa Tanzania.